Ujambo mtazamaji wa Uchumi TV popote pale unapotufuatilia. Nafahamu kwamba uko buheri wa afya, lakini kama hauko sawasawa basi tukupe pole. Nafahamu kabisa kwamba harakati za maisha zinaendelea. Mtazamaji wa Uchumi TV, usisahau kusubscribe akaunti yetu, lakini pia kushare maudhui ambayo unayakuta hapa. Bana, karibu kwenye Uso kwa Uso, na hapa tunazungumza na watu maarufu, wanamuziki, wanasiasa, watu mbalimbali ambao kimsingi tunafahamu kabisa na tunaamini kwamba ndani yao kuna story na somo la kujifunza. Wewe mtazamaji, kuna kitu ambacho unaweza kujifunza kutoka hapa. Tutafahamu mawili matatu kwa yule ambaye tuko naye leo, ambapo mimi anayekuongozea matangazo haya naitwa Fabius Gravel, lakini fundi wetu wa mitambo kuhakikisha kila kitu nakitazama kwa ubora kabisa ni Bwana Matias Byabato. Mgeni wetu kwenye Uso kwa Uso leo ni BJ Juma. Bwana, huwa ni gani?
Bana, namshukuru Mwenyezi Mungu, naendelea vizuri kabisa.
Karibu kwenye studio za Uchumi TV.
Asante sana, asante sana. Shakaribia na nimefika kwa sababu mi ni msanii natakiwa nifanye kitu ambacho mashabiki wanakihitaji and kufanya interview kama hivi. Kwa ufupi ni kwamba nimeshakaribia, kwa watazamaji waendelee kutufuatilia kama ulivyotoka kuongea na mambo mengine yataendelea.
Naam, mtazamaji, BJ Juma ndiye tuko naye hapa na tutafahamu mengi zaidi. BJ, mtazamaji wetu anatamani kufahamu, inawezekana na kufahamu, amewahi kukusikia, lakini kuna vitu vingi ambavyo anatamani kufahamu kutoka kwako. Kwanza, BJ Juma unaweza kumueleza vipi kwenye umma?
BJ Juma unaweza kumueleza kwa engo mbili. Moja ni mwanamuziki, pili ni msusi. Yaani ukieleza kwa namna hizo kwamba utaelewa kwamba umemueleza kwa namna gani. Means mwanamuziki pia lakini ni msusi wa kusuka nywele. Ninachozungumzia hapa ni kusuka nywele za wakina dada, wakina mama na watu ambao kidogo age imeenda. Kwa hiyo ukimuelezea mtu kwa namna hiyo anaelewa kabisa kwamba BJ ni nani.
Na BJ Juma, hapa majina yako ni yapi?
Majina yangu ya vitambulisho, vyeti, kliniki, miwa naitwa Buta Juma Juma. Kwa hiyo nilitenga herufi, nilichukua B yangu na J ya baba alafu Juma ya babu. Kwa hiyo nilichukua B ambayo ni ya kwangu na J ambayo ni ya baba alafu Juma nikachukua ambayo ni ya babu.
Na maisha yanakwenda vipi?
Maisha tunamshukuru Mwenyezi Mungu yanaenda vizuri, japokuwa kuna changamoto za hapa na pale, kiubinadamu lazima ukutane nayo, sio kwamba kila siku utakuwa na faraja au na furaha, hapana, lazima ukutane na changamoto, muda mwingine unakutana na furaha. Yeah.
Naam, mtazamaji wa Uchumi TV, yako mengi ambayo utayafahamu na kuyasikia kutoka kwa BJ Juma. Cha msingi tuendelea kusalia nasi hapo ukitufuatilia kwa ukaribu zaidi. BJ, historia yako imekaa vipi wewe, pengine kama itawezekana, umezaliwa wapi, umezaliwa lini, ukasomaje shule za msingi na kadhalika, na mpaka uko kwenye eneo ambalo umetueleza kwa maana ya ususi pamoja na uimbaji. Historia yako imekaaje hapa?
Historia yangu kwa ufupi, mi ni mwenyeji wa mkoa wa Kigoma. Nimezaliwa Kigoma, hospitali ya mkoa wa Kigoma iitwayo Maweni. Kwa watu wanaotutazama hapa na wanaonisikiliza, nikisema Maweni wanaelewa kwamba ipo mkoa gani. Na nimesomea pale masomo yangu ya shule ya msingi na masomo yangu ya sekondari nimesomea Sunuka Secondary School. Kwa ufupi ni hivyo, mi ni mwananchi wa Kigoma, nimesomea Kigoma msingi mpaka sekondari.
Na hii habari ya ususi na muziki umejifunza funzaje hapa? Au muziki unahusiana na kusoma au kipaji?
No, mziki mimi sijausomea, natakiwa niongee ukweli kwa sababu huu ni mwezi wa Ramadhani. Sijausomea mziki, naweza nikasema ni gift from to God, ni kipaji kutoka kwa Mungu. Masuala ya ususi hapo ndo nilisomea kwa sababu baada ya kumaliza masomo yangu ya sekondari nikaelekea Mwanza. Huko Mwanza ndo nikavutiwa na baadhi ya marafiki zangu ambao niliokutana nao mtaani, kumbe ni wasusi, nikavutiwa na mimi mwisho wa siku nikaenda kusomea masuala ya saluni nikiwa Mwanza. Yeah.
Na tuanzie kwenye mziki.
Yeah.
Hali ya kimziki ipoje ukiangalia namna ambavyo soko linakwenda Tanzania na pengine duniani, na hali ya kwako, mziki wa kwako?
Kwa upande wangu mziki naona unaenda vizuri kwa sababu way back nilivyoanza na kwa sasa leo hii ni tofauti sana. Show tunafanya, tunaitwa kwenye interview kama hivi. Nafikiri hata Uchumi TV ingekuwa kwamba mimi si mwanamuziki, nafikiri ingekuwa ni ngumu kunifahamu, lakini mnifahamu through music. Kwa hiyo nafikiri muziki unaenda vizuri, tunafanya show, interview kama hivi na tunaingiza kipato kwa sababu ya musician ambayo tunayoifanya. Kwa upande wangu muziki sio mbaya, japokuwa kuna changamoto za hapa na pale.
Wanasema ups and down.
Yeah.
Na vipi kwenye ususi?
Kwenye ususi pia naweza nikasema kwa upande wangu sasa mziki na ususi, nikiongelea mimi nikasema kwamba ususi pia unanilipa. Unanilipa kwa sababu muda ambao nakuwa sipo kwenye show, nakuwa sipo kwenye interview, nakuwa sipo studio, nakuwa nipo mara nyingi saluni kwangu, nasuka, napata kipato. Kwa hiyo na combine kwamba nakusanya kipato cha mziki na kipato cha ususi. That's why nakusanya mapato kutoka sehemu mbili tofauti, kwenye mziki pia na kwenye ususi.
Sawa sawa. Mtazamaji, endelea kusambaza ama kushare, subscribe, waambie pia wale ambao hawaja subscribe waweze kusubscribe hapa. Na tunafahamu kwamba kuna wakati mnakuwa mkishare nyimbo kwenye platform mbalimbali. Za kwako zinakuwa zinapatikana wapi?
La kwangu ni zinapatikana YouTube, kwa sababu siwezi kuelezea platform zingine ambazo mimi sijajiunga au sijaweka nyimbo zangu. Mimi bado zinapatikana YouTube na unaweza ukaenda huko kwa jina la BJ Juma Music, basi utaletewa YouTube account yangu. Lakini ukitaka single ambayo ni nyimbo, unaweza ukaenda YouTube ukiandika tu BJ Juma Staki, BJ Juma Rwamishenye, BJ Juma Nanasi, BJ Juma Nakupenda. Kama utaona ni ngumu, basi unaweza ukaenda tu pale YouTube ukaandika BJ Juma Music, utaletewa video zangu zote na audio zangu zote kwa sababu ni official account yangu.
Na kwa nini hujaenda pengine kwenye majukwaa mengine ya kimuziki?
Kumekuwa na changamoto sana Uchumi TV kwa sababu tunawatafuta, lakini changamoto inapokuja ni wao kutaka I don't know what I can say kwamba wanatukomoa kutuomba kiwango kikubwa cha pesa. Sasa wewe unaniomba 500,000 uniwekee wimbo wangu kwenye digital platform yako, kidogo kwangu inakuwa ni ngumu kwa sababu sijawa na huo uwezo wa kutoa 500,000 alafu mfukoni nikabaki empty. Sina huo uwezo. Kwa hiyo ndio maana wasanii tulio wengi ambao tujawa famous tunaegemea tu kwenye upande wa YouTube. Yeah.
Na pengine hali ya soko kwa wale ambao ndio wadau wapenzi wa muziki kwa hapa Kagera, pengine kwa wasanii kama nyinyi, kuwapa support kumekuwa ni wanawapa support kiasi gani?
Da, support ni ndogo sana. Ni ndogo sana. Mtu anaweza kukutafuta kwamba nataka nifanye kazi na wewe, lakini ukisoma mkataba wake wanasema anajipakulia minyama. Yaani anakuambia mimi nitachukua 80%, wewe utachukua 20%. Sasa ndugu yangu, 20% kwa 80 yani haipo kabisa. Wanataka kutusupport lakini wao wanavutia upande wao kuliko sisi wasanii, kwa sababu na sisi tunatunga, tunaenda kurekodi, tunaumiza vichwa sana kuhakikisha kwamba tunatoa tracks kali, lakini support zao kidogo ni za kiunyonge, sio za na sisi kupata faida kwenye mziki ambao tunaofanya.
Wamekuja kwako kama wangapi pengine?
Kwa haraka haraka wamekuja kama sita. Mmoja yupo Muleba, mwingine yupo Karagwe, mwingine Ngara, Biharamulo, watatu ni wa hapa hapa manispaa ya Bukoba mjini, lakini hatujakubaliana kwa sababu wao bado wanavutia upande wao. Yeah.
Na tukiwa hatujafika mbali zaidi, wewe umejifunza nini kwenye hiki ambacho kimetokea?
Mimi nimejifunza kwanza ni kuhakikisha unapambana, kwa sababu mtu anapotaka kufanya kazi na wewe, kwanza tayari anakuwa amegundua kwamba wewe unafanya kitu kizuri, lakini anataka apate makubwa kupitia wewe. That's why kwa upande wangu siwezi kukubaliana naye, na ndio maana naamua kupambana mimi kama mimi. Kama mtu atakuja kabisa kukubaliana na masharti yangu na mkataba wangu, basi tutafanya kazi. Na naendelea kujifunza kwa sababu huwa wanasema mwenye kingi ndiye anayeongezewa. That's why ukiwaangalia wasanii wakubwa wa Tanzania na out of Tanzania, wao hawatafuti na watu kufanya nao kazi, bali wao ndio wanatafuta. Ukiangalia Platnumz, meneja wake, sio kwamba yule meneja ana uwezo wa kumlipa Diamond. No, isipokuwa Diamond ana uwezo wa kufanya nini, wa kumlipa. Isipokuwa Diamond anachokifanya ni kuhakikisha manager afanye upande huu ili iwe ni rahisi kwa Platnumz kuhakikisha kwamba anaenda kufanya kitu ambacho tayari kimeshakuwa ready au kimeshaandaliwa. Kwa hiyo ni kupambana, na wanasema ukifanya vizuri na mambo mazuri yatakuja. Ni kwamba ni kupambana tu kuhakikisha kwamba tunapata watu ambao tunafanya nao kazi na tunakubaliana, yeye apate nusu na mimi nipate nusu.
Naam, mtazamaji wa Uchumi TV, tunaendelea kukusogezea mahojiano kwenye Uso kwa Uso. Tuko na BJ Juma. Huyu ni mwanamuziki lakini pia ni mjasiriamali ambaye yeye anafanya ujasiriamali kupitia ususi. Kwa hiyo wewe ambao unatutazama baadaye pia unaweza ukaamua kwenda kumpa support kwa kama unasuka nywele na vitu kama hivyo. Bana, tunaendelea wakati huo na kukumbusha kusubscribe lakini pia kushare na kuambia wengine kwamba Uchumi TV tayari kwenye Uso kwa Uso na maudhui mengine yanakusogelea popote pale unapoweza kututafuta, kama ni Instagram, Facebook, YouTube, X kwa maana ya Twitter, lakini pia YouTube, alikadhalika pia kwenye website na mitandao mingine mbali mbali. Mimi ni Fabius Clavel, kama ambavyo nimekuambia tangu mapema kabisa, tunaendelea kuzungumza na BJ Juma na ametueleza namna ambavyo ameshiriki maisha yake yalivyokwenda na kadhalika na kadhalika. Lakini kuna vitu vingi vya kujifunza bwana. Baada ya wewe kuchagua kufanya hizi kazi mbili, ususi pamoja na muziki, jamii yako, wazazi, ndugu, walikusupport kwa kiwango gani?
Kwa upande nianze kwa upande wa muziki, kidogo ilikuwa ni changamoto. Na nimekuwa nikifuatilia interview za wasanii tofauti tofauti. Utasikia nakwambia baba ndo alikuwa anaweka ngumu. Nami kwa upande wangu mzee Juma alikuwa ni mtu ambaye hataki kabisa nifanye muziki. Yaani sijui kwa nini, sijui alihisi, unajua way back huko makundi kama kina TMK Halisi, TMK Wanaume Family, Weusi, kipindi cha nyuma walikuwa ni watu ambao kidogo ni ile neno ni baya nisiliongee, ilikuwa ni watu ambao wanapenda sana kutumia vilevi vikali. Kwa hiyo wao walihisi kwamba ukifanya mziki lazima uingie kwenye upande huo. Na mzee aligoma sana, lakini kuanzia wakubwa zangu, wadogo zangu, mama pia alinisupport. Sasa mzee alikuja kunisapoti, nakumbuka nilifanywa interview, nilienda kufanya show na redio moja ilikuwa imeandaliwa na show ilikuwa imeandaliwa na KCR. Umeona? Tuliendaga huko, nilivyopata pesa nikamwambia mzee, sasa hela niliyoipata hii na kutumia 50,000, lakini hela imetoka kwenye muziki. Mzee aliomba kila aina ya dua. Yaani tuliongea lisali moja, naombea ufanikiwe kwenye muziki, lakini baada ya kumtumia 50,000 na kumwambia kwamba hela nimetoa kwenye nini? Kwenye muziki. Lakini watu wengine ambao ni tofauti na ndugu zangu, wao walichukulia tu yes, zati hiyo ni ulevi, hana cha kufanya. Lakini watu wao wanaangalia penye ugali lazima ukutane na changamoto. Kwa hiyo nilipewa support, lakini nilipewa support baada ya kutoa chochote kwa mzee wangu, lakini kwa ndugu zangu wengine walinisupport kwa sababu walijua labda naweza kaleta matunda, na leo hii wanajivunia kuwa na mimi.
Na kwenye upande wa ususi,
Upande wa ususi, changamoto ni nyingi sana. Ya mtu anaweza kukutukana tu. You are a girl, yani anakuambia you are a woman kwa sababu unasuka. So unajua mambo ya ususi, wanaosuka ni dada zetu, wazazi wetu labda, lakini mimi nakutana changamoto za kudharauliwa, kutukanwa kwa sababu ile kazi wao wanadai sio ya kufanya mwanaume. Yeah.
lakini unaziishi hivyo hivyo.
Naishi hivi hivyo kwa sababu ukisikiliza ya watu unakata tamaa. Hata Uchumi TV sijui kuna changamoto mnapitia, watu wanaongea hili hili, lakini kama ni mtu ambaye unawahi kukata tamaa kwenye swala lolote lile, utaweza kuacha kwa sababu watu wanakukatisha tamaa. Na niwaambie tu watazamaji, ukiona mtu anakukatisha tamaa kwenye swala lako, ujua anaona hapo mbeleni utapata faida. Kwa hiyo ukatisha tamaa, umshukuru Mwenyezi Mungu na endelea kumuomba.
Sawa sawa. Na BJ, sasa tutazame upande wa familia vipi?
Familia na mke mmoja na mtoto mmoja, na hivi karibuni nitapata mtoto wa pili kama Mwenyezi Mungu akiweka baraka zake, kwa sababu mimi sio muumbaji. Naweza kusema kwamba tatanunua gari mwaka ujao, lakini Mwenyezi Mungu analeta mitihani mingine. Kwa hiyo miezi ijayo nitapata mtoto wa pili. Kwa hiyo na familia, siwezi kuficha familia na siwezi kuficha mke wangu wakati na mwanamke. Yeah.
Sawa sawa. Na bila shaka kila kitu kinakwenda vizuri kama ambavyo umesema. Mtazamaji wa Uchumi TV, tunaendelea kupiga story na BJ Juma kwenye Uso kwa Uso ya Uchumi TV. Popote pale ulipo, nimekuambia wanazungumza hapa watu maarufu, wajasiriamali, wataalam, wanaweza kuwa wataaluma, mtu ni mtaalamu amesomea vitu mbalimbali. Wote hapa utapata wasaa wa kuwatazama. Na BJ, pengine tukiwa tunaendelea na maisha, unadhani kuna nyakati serikali inasapoti watu, wadau wanasapoti.
Naam.
Wewe binafsi unadhani kwamba ni kipi unakiona kama kikwazo kwenye shughuli ambazo unazifanya?
Upande upi sasa wa mziki au zote?
Shughuli zote mbili.
Kikwazo kilichopo nikianza na mziki na hii niseme kwa afisa utamaduni wa wilaya. Yaani ni muombe atufanyie basi kwa wasanii wa Kagera, atufanyie show, yani atuandalie show, yani hata kama ni kwa mwaka mara moja au kwa miezi 6 kwa mara moja, kwa sababu hatuoni, hatupati show. Show tunazopata ni zile za kwamba tunaandaa wenyewe au mdau ameandaa show yake wilaya fulani ndo tunaitwa. Hiyo ni moja. Lakini pili ni vikwazo vya wasanii. Unaweza ukatoka hapa ukaenda kwa afisa utamaduni, nahitaji kibali. Unajua kuna ile BASATA, naweza kusema BASATA ya wilaya sasa hii. Unakuwa na changamoto kukamilisha hilo swala. Kwa hiyo ni waombe basi afisa utamaduni watulegezee, kwa sababu wao wanataka mtu awe na labda group. Sasa mtu anataka uwe single artist. Mfano mimi siwezi nikawa na group kwa sababu wasanii wengi ni drunks sana. Sasa mimi si mnywaji, lakini pia si mvutaji. Kwa hiyo watulegezee kwa upande huo kwamba hata kama mtu akienda single ya artist basi apewe vibali hivyo na aweze kujisajili kwenye sanaa la BASATA la wilaya. Yeah.
Sasa BJ, kuna wakati tuliwahi kupiga story na wewe Uchumi TV, ukatuhakikishia wewe ni miongoni mwa watu ambao mnatumia vitu vya asili.
Yeah. Sahihi.
Na nataka tuizungumze hii story na watu wafahamu. Kwanza ni kweli na inawezekanaje na ulianzia wapi?
Da. Nilipigwaga kofi sana, na nilipigwa kofi moja na mzee wangu, mzee Juma. Nipo Kigoma nimeumwa sasa, nikapelekwa hospitali ya mkoa. Nilipolazwa siku 3-4 hivi nikaruhusiwa. Baada ya kuruhusiwa tukaenda hotelini. Mzee akaniuliza utakula nini? Kipindi hicho ngoma ya 20% tamaa mbaya, kama ulicheki ule wimbo, kuna sehemu hivi wanachoma chips, afu sijui ni mdada yule anakula. Sasa mimi nikamwambia baba anahitaji chips. Da, si alinipiga kofi sana. Piga kofi moja akasema mwanaume hutakiwi kula vitu kama hivi. Kwanza havina faida, pili vina madhara. Kutoka hapo mzee aliniathiri kisaikolojia kwamba hutakiwi kutumia vitu ambavyo vinatoka viwandani. Na nakwambia Fabius au Uchumi TV, siwezi kutumia kitu ambacho kinachotoka kiwandani kwa sababu havina faida. Yaani ile ni kiburudisho tu, lakini havina faida. Siwezi. Yaani yeah.
Kwa hiyo ngoja kwanza. Story ya wewe kutotumia vitu kutoka kiwandani imetokana na mzee.
Kutokana na mzee. Yaani mzee ndo aliniambia, kwa sababu mzee wangu amesoma. Kwa akaanza kunifunua vitabu, anasoma, anasema unaona ukila hiki unakuwa hivi, ukila hiki unakuwa hivi, ukila hiki. That's why angalia sasa hivi umekuwa na ile changamoto, kijana mwenye miaka 30 ukikutana naye unaambiwa ana miaka 40, 60. Lakini kutokana na nini? Unywaji wa vitu baridi, unywaji wa chips hizi na vitu vingine ambavyo hata kama wanasema kwamba vimepita sehemu fulani kwa mamlaka husika kwamba vimethibitishwa havina madhara, lakini vile vitu vina madhara sana. Na nakuhakikishia Fabius, mpaka nawekwa chini ya udongo, da sintoweza kutumia. Na ndio maana hata mke wangu mimi ananiambia wewe sijui umekulia kwa wazee, yani, lakini ashanizoea. Yeye akitaka nyama, akitaka chipsi, akitaka nini, yeye atakula, lakini mimi nishamwambia madhara ya vitu.
Atakula.
Hata ukigugo, wewe nenda Google Faida za kunywa soda huwezi ukaziona. Sivyo naelewa?
Kwa hiyo tuseme ni kipindi cha miaka kama mingapi hapa utumii vitu vya viwandani?
I say toka 2008. Umesikia mzee? 2008 sijawahi, sitarajii na haitotokea.
Sawa sawa.
Ya, haitotokea kwa sababu mtu mwingine anakuambia chukua soda, sitoitaja kampuni, chukua soda eti inaongeza damu. Alikuambia nani kitu kinachopita kiwandani kimewekwa sukari ati kinaongeza damu? Kinachoongeza damu matembele, matunda ya asili. Sasa hivi umekuwa na matunda hayo mengine, embe hivi, unaona embe inafanana na kichwa. Yaani ukubwa wa kichwa cha mtoto au cha mtu mzima ni embe. Nafikiri unakutana nazo barabarani.
Yeah.
Zile sio embe, yani zile ni hatari mno. Yaani ni hatari sana kwenye miili ya binadamu. Na tuombe tu, wewe unaendelea kutumia, endelea kutumia, lakini madhara yake utayapata.
Sawa sawa. Na
Lakini kwangu siwezi nikatumia.
pengine hakuna haja ya kuambia waache kutumia
Mzee, yani Mtanzania anasikiliza hapa, lakini kulitendea kazi kidogo inakuwa ni ngumu. Na wananitazama, tuache kutumia vitu ambavyo vinatoka kiwandani, havina faida mwilini. Mtu anakuambia nakunywa kahawa, mtu anakuambia nakula mayai. Mwizi unakula mayai gani? Hakuna kitu kinachokuzwa kwa umeme mzee. Mayai yale yanakuzwa kwa umeme. Angalia kuku, mnaita kitaalamu mnaita broiler, yani sijui broiler.
broiler.
Broiler. Sasa alafu unaambiwa usitafune mfupa. Kwenye mfupa si tumesoma kuna kitu kinaitwa uroto kwenye mfupa.
Sawa sawa.
Ukila ule uroto, sasa ile ina faida.
Inaitwa bone marrow.
Sasa unaambiwa usile mfupa, minzi dawa ile imeenda kwenye mfupa, ukila madhara. Kwa
Sawa. Na unawezaje kupata vitu vya asili kwenye maisha ya muda wote huu?
ya ni ngumu na ni changamoto, kwa sababu mzungu amebezi kote. Kwenye karanga ameshaingia, kwenye mahindi ameshaingia, yani changamoto. Mara nyingi huwa naagiza vijijini. Vijijini kidogo hawajaingia sana, naagiza vijijini. Kuna kitu kinaitwa gonja, ndizi hizi za kuchoma zile. Da! Zile huwa nazipenda sana. Mzungu hajaingia huko.
Hajastuka.
Hajastuka. Ukiangalia, nikupe tu somo mtazamaji, nikupe somo moja. Kuna karanga aina mbili. Kuna karanga nyekundu, zile ni za wazungu. Zile karanga ni hatari mno. Sasa kuna karanga hizi za kwetu zinajulikana, hata matikiti maji. Wakati nipo Kigoma, matikiti maji yetu ni yale meusi. Alafu yanakuwa mekundu ndani.
Ndani.
Sasa hivi ni tikiti maji. Damu ya mzee sio damu ya mzee. Unajua kuna tofauti wa wekundu na damu ya mzee. Sasa ile ni damu ya mzee. Kwa hiyo tuepuke kula vitu ambavyo havina faida. Leo hii Uchumi TV, mimi nikinunua dagaa wa bichi, wewe ukinunua nyama, wewe utaonekana una faida. Lakini nyama ile haina faida. Nyama ile, ushaona nyama anadungwa sindano ya nini? Anapewa kidonge cha nini? Kama muda wake umefika, nyama achinjwe, aliwe. Sio nyama aanze kupewa nani? Kupewa dawa, hapana. Ndio maana binadamu muda ukifika utumie dawa aina yoyote ile, Mwenyezi Mungu huwezi ukamzuia, unaondoka, unafariki. Sasa kwa nini mnyama anapopata madhara ya kuumwa, chinja tu atumike? Ndio maana ukiangalia Wamasai, Masai huwezi kukuta anaugua magonjwa ya ajabu ajabu. Sasa hivi magonjwa yamekuwa ni shida hata kwa watoto. Mtoto mdogo anazaliwa eti ana pressure. Kaitoa wapi?
Kwa hiyo ni vyakula.
Ni vyakula. Sasa ni nini? Hakuna kitu kibaya kama vyakula vyenye mafuta mengi.
Sawa
Vina madhara sana. Mtu anakuambia mimi nina kiu cha soda, alikwambia nani? Kiu ni kimoja tu cha maji. Eti nina kiu cha soda baridi, nina kiu cha juisi fulani. No. Yaani wewe ndio umejitengenezea mazingira ya hivyo viu. Kwa hiyo tuepuke kula vitu ambavyo havina faida.
sawa. Sawa.
Mtu achukua nyama anaweka kwenye friji. Wangejua madhara ya friji. Da, kuna ugonjwa unaitwa cold disease. Watu wanaugua sana hii kwa shako hii. Ndio nakwambia kuna mwingine amevimba hapa shingo hii.
Sawa sawa.
Mzee, sasa hivi magonjwa ni hatari.
Lakini kuna wengine wanavimba hapo na hawajatumia fridge.
Sio kweli. Fabius, sio kweli. Nikuulize kitu kimoja Fabi. Si umeshajaliwa mtoto?
Bado.
Bado. Unajua sasa hivi kumekuwa na hiyo changamoto. Sawa. Dada zetu hawashiki mimba. Mimi nakwambia ukweli, dada zetu hawashiki mimba. Sio kwamba Mwenyezi Mungu hataki washike mimba, ila wao wanaandaa mazingira ya wasishike mimba. Unakula chips mchana, chips jioni, chips usiku chips, kwa sababu eti nimekula mimi bila dona yangu hapo, dona yangu na samaki wangu wa kuchomwa au dagaa.
Usiku chips. Chips na soda.
Hata waifu ananijua, hata wanafunzi wangu naowafundisha wanajua ulaji wangu ni ugali, dagaa, samaki basi.
Sawa sawa.
Etu nikute nakula sijui nyama hizi za kwenye wanaita nini hizi, haya masoko makubwa haya wao wanaita maengo, nakuta wasanii wanaingia
Nyama zile zinakuwa zimepakiwa na nini ziko tayari.
vyura vile, wewe nyama zimetoka hapo, unaambiwa zimetoka China, vile ni vyura, nyoka, mamba.
Kwa hiyo kila nyoka ni tatizo.
Mzee Mtanzania ukikutwa unakula nyoka, wewe watakushangaa. Wakikuta leo Uchumi TV mnakula paka, watakushangaa. Unakula popo, watakushangaa.
Sawa. Na mtazamaji, tunafahamu kwamba uko pamoja nasi, unaweza ukatuandikia pia maoni yako hapo chini. Lakini pia kama bado hujasubscribe channel yetu, gusa hapo kwenye alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, itapendeza zaidi. Unaweza kugusa pia kengele, itafaa zaidi. Kwenye Uso kwa Uso tuko na BJ Juma, yeye ni mwimbaji ama mtunzi na mwimbaji wa muziki, lakini pia ni mjasiriamali kama ambavyo nimekuambia, anapatikana manispaa ya Bukoba. Mtazamaji popote pale unapotazama duniani, tunaelekea mwisho. Miongoni mwa stori za kuvutia sana BJ, kama unaweza kutushirikisha ni namna gani ulimpata mke wako?
Yeah.
Yaani story ya kumpata mke wako ilikuwaje?
Yeah, ni kweli. Yaani lazima kuna story. Mke wangu bana, mimi nili Fabi bana.
Nini kilitokea? Yaani mlikutana wapi?
Mimi mke wangu nilikutana naye Rwami. Nilikuwa nipo zangu saluni nimekaa, akapita. Basi ushaelewa hapo kilichofuata. Alipopita mimi nikamfuata. Salamu alaikum, wa alaikum salam bana, anaitwa fulani, ni mwenyeji wa mkoa fulani, lakini nipo hapa kikazi. Kazi gani? Nikafunguka. Kazi yangu mimi ni ya ususi. Basi kama hutojali nisaidie namba yako. Basi wakati huo yeye anasomea manispaa Bukoba mjini, ila yeye kwao ni Muleba. Tukabadilishana namba, basi tukaanza hivyo, kwa sababu nilikuwa nishafikia age ya kuoa, sikutaka kuchelewesha kwa maneno, sijui nikalikwenda kakarudi nini. Bana, mimi nataka kukuoa basi.
Respond yake ilikuwaje?
Kidogo ilikuwa ni ngumu, si unajua wadada hawa nao huwa wana ile ajifanya kwamba naye ni mgumu, lakini moyoni ameshakupenda. Ilikuwa ni ngumu, ilichukua kama miezi miwili naendelea kubembeleza bembeleza bembeleza, lakini mwisho wa siku akaingia kwenye line, uchumba uchumba, nikafuata taratibu zote za kimila, ndoa ikafungwa, mpaka leo nipo naye. Kwa hiyo kwa ufupi ni kwamba nikutana naye tu barabarani, nafikiri alikuwa anatoka kuswali, mimi niko zangu pale kazini kwangu, basi ndivyo nilivyompata mke wangu hivyo.
Na tukiwa tunaelekea mwisho, pengine kuna kipindi uliniambia kuna korabo inakuja ikimhusisha Darasa. Ni muda kidogo umepita. Umefanikiwa au bado? Na kama bado, kwa nini?
Kama nilivyotoka kuongea, uliniuliza swali moja kwamba kwa nini hujaweka nyimbo zako kwenye digital platform zingine. Nikuambia wale wanaomba hela nyingi, kiwango cha pesa alichoniomba Darasa sikiwezi. Yaani hata kama yeye ananiona sasa hivi, shabiki zake, shabiki wa The Sun BJ Juma, kiwango alichoniomba Darasa ni kikubwa. Kwanza aliniambia nilipe tiketi ya kwenda na kurudi ya ndege, aje kwa basi yule mzee sister.
Ya ndege hapo.
Ngapi? 200,000. Yaani ina maana 400,000 hiyo mzee, kwenda na kurudi. Hapo hoteli, hataki hoteli za vumbi, unaelewa. Nataka hoteli yenye hadhi na mimi. Ngapi? Akaniambia utaandaa, kwa sababu tulikuwa tumekubaliana kwamba nilichat naye, watu wanaweza kusema kwamba ni uongo. Watu wanifollow kwenye mitandao yangu ya kijamii, Instagram BJ Juma, Facebook BJ Juma, TikTok BJ Juma, X zamani Twitter BJ Juma, YouTube BJ Juma Music. Hoteli aliniambia siku tatu
Sasa.
niandae 300,000.
Kwa maana raki raki kila siku.
Laki laki. 300,000. Mzee imekuja ngapi? 7 hiyo. Kolabo akaniambia utanipa 500,000. 1,200,000, 200,000. Bado misosi. Akasema baba, Darasa mimi nakukubali, lakini hicho kiwango cha pesa sina. Lakini malengo yangu ni yale yale, nikiwa star, nikiwa na pesa nitafanya kolabo na Darasa kwa sababu ni mtu ambaye na chati zake. Ugumu ulikuja pia, nimwambia nitumie namba. Kaniambia nenda kwenye akaunti yangu kuna namba pale. Piga, anayepokea sio Darasa. Ni mtu ambaye anaye manage ile account ya Darasa hiyo. Kaniambia sasa hivi Darasa yuko busy, subiri tutakutafuta mpaka leo. Kwa hiyo nilishindwa kwa namna hiyo kiwango cha pesa, lakini malengo yangu ni kwamba nitakuja kufanya collab na Darasa. Yeah.
Siku ikikubali.
Siku ikikubali. Yeah.
Kwa hiyo akijitokeza mdau akasponsor kila kitu nini, mashairi yako tayari.
Nafanya. Sasa kwa wasanii ambao wana nyimbo kwa manispaa, mimi nina nyimbo nyingi sana. Achana zilizopo mitandaoni, zilizopo kichwani, no, yani kwenye daftari nina nyimbo nyingi sana sana sana, nyimbo nyingi sana. Na zile hata wasanii ambao tayari ni wakubwa.
Sawa, bwana, kwa sababu umepata bahati ya kuwa nasi Uchumi TV na sisi tumepata pia bahati ya kuwa nao na kukabidhi kipaza sauti uzungumze na wadau wako, wapenzi wako, mashabiki zako. Uambie vile ambavyo unatamani siku moja ije kuwa.
Yeah. Watazamaji wa Uchumi TV, I go by the name BJ Juma, rapper, msanii wa Bongo Flava, Kagera, out of Kagera, Tanzania, out of Tanzania, Africa, out of Africa. Bana, inahitaji support yenu kwa sababu tumeanza kufanya muziki way back, lakini bado hatujaona mafanikio makubwa kama ulivyo singers wengine. Tunahitaji support zenu kwa sababu hakuna kilimo bila mvua na hakuna msanii bila shabiki. Support yenu ni muhimu sana. Wadau wangu wa Rwami, Kibeta, Hamugembe, Kashai na kata zingine, support yenu ni muhimu sana. And hivi karibuni baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani nitaachia track yangu itwayo Tumbo. Tumbo nimezungumzia nini? Wewe endelea kufuatilia Uchumi TV, lakini pia akaunti yangu ya YouTube na akaunti zangu zingine za mitandao ya kijamii. Kote huko ni BJ Juma, isipokuwa YouTube ni BJ Juma Music. Tunapomaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani, ngoma ya kwangu ambayo itwayo Tumbo itakuwa pale. Nashukuru sana kwa support, nashukuru Uchumi TV.
Na mtazamaji wa Uchumi TV ni BJ Juma, ndivyo ambavyo tumepiga naye story. Kuna mengi nafahamu utajifunza hapo. Cha kwanza, unaweza kuamua kufanya kazi ambayo inakuingizia uchumi bila kujali wewe watu watakusema vipi. Lakini cha pili, epuka kutumia vitu vinavyotoka viwandani. Tumia vitu vya asili. Sasa utaamua wewe unavipataje, hiyo inabaki kwako. Mtazamaji wa Uchumi TV, mbali na hiyo pia na kusisitiza kusubscribe account yetu Uchumi TV. Usisahau pia unaweza ukatembelea ile ya BJ Juma Music. Unaweza ukampa support pale, ukashare pia na washikaji zako wakaendelea kutazama, namba zikaongezeka, yeye atajua ni namna gani pia mambo yatakuwa. Ameniambia kuhusu issue ya Darasa, kidogo gharama zilikuwa ni kubwa sana. Bana, endelea kutazama Uchumi TV. Shukrani sana timu yetu nzima ambayo imehakikisha kila kitu kinakujia vizuri zaidi. Kwa niaba ya wote, mimi naitwa Fabius Gravel. Unaweza ukaangalia kuna namba zinapita hapo chini pia, na wewe unaweza ukatuambia kama uko tayari kutembelea studio zetu ili kwenye Uso kwa Uso, na wewe tukubane hapa hapa kwa maswali mbalimbali.
Naam, mpenzi mtazamaji, tunatambulisha kwako kituo cha televisheni kupitia mtandaoni kiitwacho Uchumi Television, Pesa Mkononi. Hiki ni kituo cha aina yake kinachogusa maisha yako kupitia uchumi. Mtazamaji, chochote katika maisha yako kinaguswa na suala la uchumi. Hivyo tutakuwa wa kwanza kukujuza taarifa mbalimbali za elimu, afya, ujasiriamali, ubunifu, uchambuzi na mengineyo mengi kupitia Uchumi TV. Sisi tunasema ukiwa sambamba na Uchumi TV ni sawa na kuwa na pesa mkononi. Uchumi TV, pesa mkononi.